Hapa imeingia biashara. Magolikipa wa kweli wapo. Magolikipa wa kweli wapo, lakini kutokana na biashara utakuta mtu yuko kwenye timu, yuko kwenye timu ya ligi kuu, lakini kiwango chake sio cha timu ile ya ligi kuu. Umeona? Lakini bado unaambiwa yuko na analipwa na watu wanamkingia kifua.
Peter Manyika, mchezaji wa zamani wa Yanga na timu ya taifa Taifa Stars. Tuko moja kwa moja kwenye simu. Unaonaje kwa maana ya wachezaji wa Tanzania kwa nafasi ya ugolikipa? Sasa hivi tunaona kuna wimbi la magolikipa wengi ambao wanaingia nchini, hasa kucheza kwenye timu kubwa za Yanga na Simba. Na tumeona nchi kama Misri wao wameweka sheria ya wachezaji hasa kwenye ulinda mlango, hakuruhusiwi kuingizwa mchezaji yote kutoka nje. Sisi tumeruhusu hiyo. Tunaiona wapi nafasi ya ulinda mlango hasa wachezaji wa ndani hasa kwenye timu ya taifa?
Kwanza ule muonekano wa nafasi ya golikipa inapotea kwa sasa hivi, na inapotea kutokana na ushindani wa magolikipa wetu tuliokuwa nao sasa hivi katika ligi. Viwango vyao viko chini sana, na hata ukichukulia sasa hivi ukisema unatafuta kipa wa Kitanzania kuchezea katika vilabu kama hivi vikubwa, unapata ukakasi kidogo, kwa sababu hivyo vilabu vikubwa vinataka magolikipa ambao wana experience, magolikipa ambao wanaweza kubeba changamoto za mashabiki, kwa sababu hizo timu kubwa zina pressure za hali ya juu. Kwa hiyo ukimchukua kipa, ina maana unamchukua kipa ambaye yuko experience na kipa ambaye hana wasiwasi wa aina yoyote kwa upande wa golini, na yuko sawa sawa katika engo zote. Kwa hiyo ukiangalia katika ligi yetu sasa hivi unakosa kabisa makipa wenye sifa hizo katika ligi yetu. Na hata sasa hivi ukisema bwana natafuta makipa wa timu ya taifa, unapata shida.
Nini
Je, hapo sasa kuna swala moja. Swala hapo ni la jinsi gani ya kuwatafuta makipa sahihi ambao wanaweza kucheza katika ligi ya Tanzania katika hivi vilabu vyetu vya kawaida. Pia katika vilabu vyetu
mliweza kwa upande wenu nyie mliweza vipi kuwa magolikipa namba 1 ndani ya Simba na Yanga, lakini kwa sasa hivi wanashindwaje kufikia hapo ambapo nyie mlifanikiwa?
ndio maana nakuja hapo sasa, kwanza kwenye utafutaji wa makipa wenyewe ambao wanatakiwa waingie katika vilabu hivi vyetu vya kawaida, kwa sababu kipa wa klabu ya hizi kubwa anatokea kwenye hivi vilabu vya kawaida, wanamuona alafu ndo wanamchukua wanampeleka kwenye zile klabu kubwa. Lakini sasa hivi kwenye kupointi hiyo namba imekuwa ni shida kidogo. Hata ukiangalia kwenye ligi, ukiangalia katika nafasi hiyo utaona kabisa kwamba yupo, lakini hana sifa za kuweza kuchezea hata hiyo timu ambayo anachezea sasa hivi, kwa mistake anazozifanya na jinsi mwenyewe alivyo muonekano wake. Kwa hiyo mimi nasema kwanza kwenye pointi makipa kuchezea ligi timu za kawaida, pia kuna matatizo hapa. Hayo ndio pa kupatibu sasa hivi, ili tuweze kupata makipa ambao wanaweza kufanya ushindani. Sasa hivi uweze ukasema bwana kuna kipa fulani anashindana na kipa fulani, kipa fulani mzuri, kipa fulani mzuri. Hata ukija kwenye timu ya taifa kuchagua timu yetu ya taifa, unapata mimi leo ukiniambia bwana chagua timu makipa timu ya taifa, nitashindwa. Nitakwambia sijui. Umeona? Kwa sababu hakuna makipa ambao wana viwango vile ambavyo vinaweza kucheza timu ya taifa. Sasa kama hauna kipa ambaye anaweza kucheza kiwango cha kimataifa, utampata wapi? Utampata wapi kipa anaweza kuchezea timu kubwa kama hizi mbili, kama hizi mbili tatu nne? Umeona bwana? Kwa hiyo ina maana sasa hivi ndio maana hata hao wanashindwa kuwachukua makipa wetu wa nyumbani, wanatafuta makipa ambao wana sifa ya kuchezea timu kubwa kama zile. Sasa hivi katika makipa yetu humu ndani hawana sifa hizo. Tuongee tu ukweli, hawana sifa hizo katika kwanza vilabu vyetu. Ukiangalia makipa wanaocheza humu hawana viwango vile vya kucheza, hata hiyo klabu wanayochezea kiwango hana cha kucheza hiyo klabu anayochezea. Sasa katika kupointi makipa sijui. Sasa sijui kama kuna sasa hivi watu wanafanya usajili tu kwa maana mimi namtaka fulani, namtaka fulani, ushe miji yangu njoo uulize, anajulia hapo hapo kama golikipa. Lakini magolikipa kweli wapo. Kama wakitaka kufanya research ya magolikipa, kutafuta makipa wapo, makipa wa kweli ambao wanaweza wakaudisha nani wimbi la magolikipa wa kweli wa Tanzania. Sasa lakini sasa hivi kwa goalkeeping inapotea.
Umetumikia nafasi hiyo kwa mafanikio makubwa sana ndani ya Young Africans, pia timu ya taifa. Ni namna gani sasa tunaweza tukaanzia? Maana yake kama wachezaji kwenye nafasi ya ulinda mlango hawapo kwa sasa hivi wenye viwango vizuri, na tunalazimika sasa kwenda kuchukua magolikipa nje ya Tanzania na hakuna hata mshituko wote, unafikiri tuanzie wapi hasa, mashuleni au tuanzie kutafuta magolikipa tu peke yake, kwa maana mtaani?
Na ndio maana mimi wakati wa ligi ilivyokwisha, kuliona hilo sasa, niliona hilo ikabidi nichukue jukumu sasa la mimi. Nilikuwa nimeandaa kliniki pale Kibaha. Nimeandaa kliniki pale Kibaha ya wiki moja ya kuchukua makipa na makocha wa makipa ambao nilikuwa nimewaappoint, tuje katika ile kliniki ili tuweze kukaa na kuliongelea hili, na pia tulikuwa tunawashirikisha makipa wa ligi kuu ambao wangekuja pale katika ile kliniki. Pia tungetafuta wapi cha pa kuanzia katika tatizo hili. Mimi nimeliona, lakini na mimi pia nilikuwa nataka, ndio maana nilikuwa nataka nilivalie njuga, kwa sababu ni tatizo kubwa na makipa wanazidi kupotea. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi ni kukaa na makocha magolikipa, tuache zile tabia za kubewana, tutafute watu sahihi ambao wanaweza kucheza katika hivi vilabu vya ligi kuu. Umeona, tuache ushikaji, unaona, tuache undugu, tutafute watu ambao wanaweza kabisa kuziba ile pengo, kwa sababu pengo linakwisha kwa sababu ya undugunization ambao umeingia sasa hivi. Unaona? Sasa tukianzia hapo kwa katika hatua hiyo tutajua tuende katika lengo gani ili tuweze kufanikiwa katika hili jambo, kwa sababu sasa hivi kunaelekea kubaya, unaona, katika hii nafasi, unaona. Ndio maana mimi nimeamua kulivalia njuga kwa staili hiyo. Sasa ile kliniki haikufanyika kutokana na muda tu ambao ulikuwa umebana, tukaiahirisha. Kwa hiyo ile kliniki tutaifanya tena sisi katika break, hii ligi kuu inavyoendelea itakavyoanza break, sisi tutafanya ile kliniki, unaona, ili tuweze kuanzia hapo.
Unafikiri ndio. Kwa upande wenu mnaonekana kama mlikuwa mmepewa imani, licha ya kwamba pia mlitoka kwenye timu zingine mkafanya vizuri, lakini kuna imani ambayo inaonekana kwenye vilabu vya Simba na Yanga, Azam na timu nyingine nyingine nazo zinaiga humo humo. Hakuna imani kwa magolikipa wetu wa Kitanzania. Unafikiri hilo litopeleka sehemu gani sasa?
Imani inakuja kutokana na ile performance ya kipa. Umeelewa vizuri eh? Unajua wanatofautisha kujua kwamba wanatofautisha kwamba kipa mistake anazoifanya ni kutokana na uwezo wake aliyokuwa nao na wapi alikotokea. Kwa hiyo kuna mistake zingine anaweza kuzifanya akaonekana kama kafanya kitu hiki kwa sababu fulani, kumbe sio, ni uwezo wake tu ulivyo. Hata sisi tunaangalia au viongozi wanani wanaangalia ligi za Uingereza, ligi za wenzetu, kipa analipwa hela nyingi sana lakini na magoli yanayofungwa anafunga magoli ya ajabu. Kwani hatuwaoni makipa wanafunga magoli ya ajabu kwa Ulaya?
Ndio.
Tunaona makipa wanafunga magoli ya ajabu kwa Ulaya, lakini kwa hapa kwetu sasa, kwa sababu mtu unamjua alafu hupimi kile kiwango chake cha alichokuwa nacho, wewe unatumia shortcut tu kwamba huyu mtu fulani, kumbe uwezo wake ndio uko vile, uwezo wake ni mdogo. Tatizo linapokuja hapo.
Sasa tukimwangalia mfano golikipa wa Simba ambaye amesajiliwa sasa hivi, unafikiri Simba walimfuatilia au kualikwa au ni imani tu ambayo ameweka sasa juu ya golikipa huyo Jefferson Luiz kutoka Brazil? Pengine unafikiri wamemfuatilia au ni imani tu kwa sababu ni golikipa wa kutoka nje?
Mimi nadhani hizi ni biashara. Hizi ni biashara. Kuna watu wamefanya biashara zao, na biashara siku zote lazima utafute mbinu za mitego ambayo unajua kabisa inaweza kafanikiwa. Imeelewa vizuri? Kwa hiyo sasa hizi ni biashara. Anaweza akaja mtu ambaye anafanana na kipa kwetu hapa na akacheza na wala silaumiwe na akafanya makosa yale yale, umeona bwana. Lakini kwa sababu ni biashara imeshachezwa pale, watu wanavumilia tu, umeshaona bwana. Kwa hiyo mimi katika upande sio kuchukua mtu huko wapi hajamuona wala nini, wanaletewa tu, zile ni biashara tu katika soka ambazo zimeingia sasa hivi. Kwa hiyo hiyo huwezi ukalinganisha ubora wa makipa wetu na makipa hao wengine wanaotoka nje. Kwanza wengine wana viwango vya kawaida sana, wanakuja sawa, ndio wana viwango vya kawaida na mistake wanazofanya ni makipa wetu wanazifanya. Imeelewa vizuri?
Ndio.
Ni wachache sana ambao wanakuja hapa wana viwango, wachache sana wana viwango vya juu, wachache sana. Umeona? Utakuta wanachukua makipa akai naye hata nusu msimu haujaisha tayari washaanza kuvurugikiwa kwamba wanamuona kipa huyu ni wa kawaida.
Sasa kama magoli
Umeelewa vizuri? Lakini mistake na
Ndio. Unasema?
Makosa anayofanya na makosa anayofanya golikipa wetu hawa ni yale yale. Tena saa nyingine yule amezidi kabisa na ni professional, alipo hela nyingi kabisa. Umeona? Na ndio maana mimi nikasema hivi, ile kliniki tuliyoiandaa ingeleta mwanzo mzuri. Umeelewa vizuri?
Tunaanzia wapi sasa? Kama nyie ni golikipa waandamizi kabisa wa nchi hii, mnalifikiria hilo kwa mapana gani angalau kunusuru hali ambayo tunaweza kuelekea huko, kwa sababu mpaka timu ndogo nazo zinaenda kuchukua magolikipa kutoka nje kama Coastal Union, timu nyingi sana naenda nje. Pengine mna kikao chochote mmekaa kama magolikipa wa zamani na mkafikiri mkaja na solution yoyote?
Kwanza hapa kama nilivyokuambia kwamba imeingia biashara. Hapa imeingia biashara. Magolikipa wa kweli wapo. Magolikipa wa kweli wapo, lakini kutokana na biashara utakuta mtu yuko kwenye timu, yuko kwenye timu ya ligi kuu, lakini kiwango chake sio cha timu ile ya ligi kuu. Umeona? Lakini bado unaambiwa yuko na analipwa na watu wanamkingia kifua. Baadaye baada ya mechi ngapi wanakuambia kipa yule mbovu, wanambadilisha mwingine, wakati sasa washamsajili tayari. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hizi ni biashara zimeingia nazo pia zinaharibu. Kwa hiyo sisi pa kuanzia, ndio maana tukataka kuanza na clinic hiyo kwanza, tuelezane sisi wenyewe makocha magolikipa nini cha kufanya ili tuweze kuwapata magolikipa ambao wako sahihi wa kuweza kuchezea humo. Nini cha kufanya? Yaani tusilete organization au ushikaji au kitu gani ambacho kitaingilia kwetu. Kwanza sisi ndio tunatakiwa tuwajibike.